Nakumbuka pale kambini Nyarugusu ile wakati ndo tunakuakua tuliwahi kushiriki pia. Mimi nakumbuka niliwahi kuwapeleka kwenye vyumba vya maombi, tunasali masuala ya Bible study tunafanya kwa pamoja. Lakini kabla ya hapo wewe ni mtu ambaye wakati ule hatujaanza kabisa masuala ya nani ya maombi nini na nini, wakati ule watu wanacheza mipira kitoto. Wakati wanacheza mipira kitoto, nadhani tulikuwa na timu yetu ya mpira. Mimi nilikuwa gardien, nilikuwa na daka. Kina ninyi pia kule juu mlikuwa na timu yenu ya mpira. Kuna wakati timu yetu sisi na timu yenu tulikuwa tukicheza mamechi. Na wewe Jack B ulikuwa mfumo wa ile timu. Wewe ndio ulikuwa unahusika kuwafanyia madawa ile timu. Hebu ulijuaje zile dawa za mpira, na je, zilikuwa za kweli ama ulikuwa tu unawagonga?
Hamna, naweza nikasema kwamba like sitopenda nijitape wala kujisifia. Kwa vile vyote ambavyo mlikuwa mnaona kwenye kambi au pale Nyarugusu ilikuwa ni reality yangu. Cha kwanza mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimezaliwa ninajua dawa, na unapojua timu ya Bilombe ndio ni mimi. Zile dawa hazikuwa ni za uongo, zile dawa ni zilikuwa ni za kweli.
Mimi nakumbuka kuna kipindi niliingiaga mupale yako nikaona yako labo, sijui una trase masindano nini, uzi nyeusi nini, unaweka masindano pale. Hebu tuambie.
Ya ile dawa, zile dawa ambayo nilikuwa nafanya ni reality, ilikuwa ni kweli. Lakini unajua sisi kama waganga waga turuhusi kusema sema vitu kikweli, lakini kwa kuona kwamba like mimi ni mtu na najulikana katika uganga, tunaweza kusema kwamba like si dawa zilikuwa ni za kweli. Hata kama ulivyokuwa unaona mzee wangu Bilombe ikiwa anacheza, ulikuwa unaona kwamba like yeye alikuwa ni mganga, bali alikuwa anafungia Bilombe.
Oh yes.
So kwa kila kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya ilikuwa ni zaidi sana mimi niwepo pale, na nilikuwa la kikungwe. Alikuwa ananituma fanya hiki, fanya hiki na fanya hiki. So kwa hiyo kwa kifupi, kwa zile dawa ambazo ulikuwa unaziona pale zilikuwa ni za kweli, na hadi sasa hivi kuna baadhi ya matimu huku USA ambazo waga nazifungia fungia malabo vitu kama na hivyo, na nasemaga kwamba like kwenye mechi ambayo mimi nafunga, nikifunga tu labo, nikipigwa kwenye hiyo mechi, ujue kwamba siko sawa, wachezaji wangu wamekuwa hivi na hivi, kutokana ni mimi ni mtu yeah, ndio hivyo, zilikuwa za kweli.
Ukisema wachezaji wako wamekuwa hivi na hivi unamaanisha nini?
Unajua vitu vya miungu au vitu ambavyo unaviombea Mungu au unaviombea wale wazee wetu wa zamani, waga sio nzuri sana watu au wachezaji, unapokuwa unawapea dawa fanyeni hiki fanyeni hiki, kuna kwa baadhi ya watu wanakuwa wanasema kwamba like sifanyaki hiki ni vya bongo bongo nini na nini na nini. Ni lazima ile dawa inakuwa na change na kasirika, itofanya tena kazi. Lakini tukiwa sote kwa umoja, ni kama vile ambavyo sisi sote waga tunaomba Mungu, lakini tunaomba Mungu kwa moyo huo mmoja. Kitu kuomba Mungu kwa mioyo hiyo miwili, Mungu uwaga hafanyi kazi. Anakujaga kwa wengine na wengine anawaza.
I see. Yeah, mimi nakumbuka katika macho ya utoto mzee wako, mimi nakumbuka alikuwa anatuma watoto kwenye kipompa sijui kumtafutia misoso bela, bibala msaa nini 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 pamoja na vyura.
Pamoja na vyura ndio.
Yes, yes. Bila shaka ilikuwa ni kwa sababu ya dawa za mpira. Kwa hiyo ulijifunza kwa baba.
Mimi nimejifunza kwa baba na vitu vyote ambavyo waga niko navyo katika akili na katika kimwili ni vimetoka kwenye mzee wangu. Ni kama vile
Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu unaendelea kufanya hivyo, nadhani Mungu anaruhusu.
Mungu anaruhusu kutokana na nini? Mimi siui, sifanyi chochote kile, siwangi, nafanya kwa ajili ya kusaidia. Na Mungu alisema kwamba ukiona mwenzako yuko na njaa, mpe kidogo naye ale, hata uko na kidogo. Unaelewa? So kwa ile kidogo ambayo mnajua, nampa mtu afanye kile kitu ili afanyikishe malengo yake. Unaelewa?
Na,
Pia kuna wachezaji baadhi ya wa mpira wana malengo na wanafanya kazi nzuri, lakini unawapa kitu ili kiendeleze sasa ile malengo yao, iwatimue na wawe maarufu. Unaelewa? So vitu kama na hivyo. So vyangu mimi si mchawi, mimi si uani, mimi sifanyi chochote kile. Mimi ni mganga.
Ukipigwa sumu, ukipigwa nini, ukipigwa mlambo nini na nini, niko hapa able to tibu you. Unaelewa? So niko nafanya kwa kile ambacho alinifundisha. Sijafanya kwa ajili ya wengine watu. Kuna baadhi ya watu wananishinda mamlaka, wananishinda nguvu, wananishinda nini, lakini kwa kile ambako mimi nakijua nina uwezo wa kuwa natunza hiki na vitu.
Na mpaka sasa Marekani umeshatunza wangapi mfano?
Marekani ni wengi ambao nishawatunza pia na ni wengi ambao nishawasaidia, ijapo kwamba like, kwenye matunzo yangu sipendagi nilipwe pale pale, napendaga kwanza like nikifanya kitu na pale pale kikifanya kazi, basi wewe mwenyewe mtu uitagulie utanilipa ngapi. That's it. Lakini Marekani nishatunza wengi, so sioni nikajibebelea sifa ba kwa wale ambao nishawatunza, ikiwa wako hapa wananiangalia washajua namaanisha nini, so sioni nikawataja eti like nimetunza huyu na huyu na sikuagi vile na uganga uruhusu hivyo.
Sasa Marekani kuna yale majani majani, ile miti miti, mnaenda porini nini kutafuta madawa. Marekani vipi?
Hamna. Marekani hayo yote mambo hayapo huko. So unapotunza mtu, ndio maana unaomba kwanza, unamuomba mtu hela za mingi kutokana na nini? Unatoa majani yenyewe kwanza, unayalipia hela, unayatoa kule kwetu, afu yanakuja huku, vinapostiwa tu kama njia za kawaida tu za posta posta, vitu kama hivyo.
Na zinafika vizuri.
Na zinafika. Kuna baadhi ukiposti vimoja vitu ambao Watanzania watoelewa elewa, wanakataa kabisa, wanasema kwamba like, haturuhusu na hii kwenda kule. Lakini kuna njia zingine tu za ziada ambazo tunatumiaga ili kwenda kuchukua na viwe huko.
Kuna njia za ziada ambazo huwa mnatumia kwenda kuchukua, njia zipi hizo?
Na hizo ni njia tu ambazo ni za kawaida sana.
Mfano?
No comment kwa hiyo.
Bwana, huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Na hapa tulikuwa na Jack B ambaye ni comedian, lakini pia mwanafilamu, anacheza filamu, anaimba kwaya, lakini pia anaimba mziki. Bwana Jack B, toa neno lako kwa mashabiki wanaokufuatilia. Hebu wape kama una lingine la ziada la kuambia.
Ibap, ibap. Ni mie tena mzee wenu Jack B Alvis mwenye batu mwalubucho baoso imna lubucho na nunge mboto bashimuma merci awezi vuma kama uko mshimuma na bashimuma bote tunayuanaka. Mzee Mayuto ndo alinijulishaka hivi. Mbo naweza kusema kwamba laka kwa watazamaji wote ambao waga mnaniangaliaka, napendaka sana mwe mnanisupport na pia muendelee kuwa mnanisupport. Pia ni kuna kazi nyingi ambazo zinakuja kwa ajili yenu nyinyi, na kile ambacho mtakachokiona kwamba like ni kibaya ni nini, just nataka nyinyi mdrop comment. Pia endeleeni kukaa na Grand Bwisengo TV, inawaletea vitu vikubwa katika industry yetu ya music na old world, vitu kama hivyo.
Amen.
Shukran.
Ya, asante sana Bwana Jack B, na sisi pia tumeshukuru sana kwa kukubali mwito wetu, na nikiamini kwamba leo ni interview yetu ya kwanza lakini si ya mwisho, na tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya mengi zaidi. Pia kusahau wewe ndugu mtazamaji, usahau kubonyeza batani nyekundu kwa ajili ya mengi zaidi. GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV.